Natumaini mzima kabisa mtazamaji wa Tabibu TV. Karibu sana kipindi hewani si kingine, ni Msanii na Mashabiki. Kipindi hiki kinaletwa na mimi mtangazaji wako Floseck Mwakanyamale. Najua hapo ulipo unatamani sana kujua leo ndani ya studio niko na msanii gani, lakini unatamani kufahamu pia ndani ya studio niko na shabiki wa msanii gani. Twende tukapate mapumziko, tukirudi nitakwambia leo niko na nani. Na mtazamaji wangu, tumerudi tena kama nilivyokuambia kwa kipindi ni Msanii na Mashabiki. Na hapa unaponiona niko na kaka. Tena kuongea naye niambie yeye ni nani, anatokea wapi na kwa nini yuko hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa, sasa siku.
Salama mzima?
Ah, mzima.
Ah, karibu ndani ya studio za Tabibu.
Asante sana, asante sana.
Okay, niko napenda ujitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Tai Tandika na tokea mimi ni mtu wa Kilosa lakini naishi huku Dar es Salaam na Changanyikeni, maeneo ya chuo, sijui kama mnajua.
Okay. Sehemu gani? Okay. Ninakufahamu.
Na naishi huko na ndo basi mimi mshabiki mkubwa sana wa Gozbert. Yes.
Mbona umewahi kutaja kabla?
Mm.
Kwa nini unampenda Gozbert?
Ah, napenda style yake kwa kweli na ni inspirational sana. Inanipa inspiration, yani kusonga mbele na inanipa wish kubwa sana every day.
Nakupa wish kubwa sana. Oh, ulianza kumpenda tangia lini?
Nimeanza kumpenda yani nimechelewa kidogo kumtambua kwa sababu media siku hizi media zinatuchanganya sana.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku nikamtambua, nikasikia mziki wake, nikasikia, nikasema yes, yes, namkubali, namkubali.
Okay.
Namkubali sana. Sijui nisemaje.
Okay, kota. Ah, okay. Kwa utafurahi sana ukionana naye.
Yes, ndio sana, sana, sana.
Okay. Na mtazamaji wangu, huyu ndio shabiki wa Goodluck Gozbert, amekuwa akimkubali kwa muda mrefu sana. Na mimi sitaki nimnyime anachokitaka. Sasa hivi basi naomba Goodluck popote ulipo upate kuingia studio za Tabibu kukutana na huyu shabiki wako.
Ah, vipi? Shwari. Kwema.
Karibu.
Asante, hi.
Bye.
Okay.
Karibu kae hapa.
Asante. Nashukuru.
Okay.
Thanks.
You're welcome. Karibu sana sana.
Asante sana.
Okay. Mtazamaji wangu, hawa ndio wageni wangu wa siku ya leo. Hapa niko na Goodluck, lakini kwa pale niko na shabiki wa Goodluck. Naamini kabisa wamefurahi sana kukutana. Na mtazamaji wangu, kinachofuata sasa ni kile kipengele cha kwenda kupata historia fupi ya Goodluck Gozbert. Karibu tuambie historia yako.
Naitwa Goodluck Gozbert, ni mzaliwa wa Mwanza. Kuhusu historia yangu ya kimuziki, nimeanza rasmi ilikuwa mwaka 2005 baada ya kuwa nimemaliza darasa la saba. Ni pale nilijiunga na kwaya moja katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, KKKT Imani. Nilikuwa naimba kwaya inaitwa Tumaini Kwaya. Mwaka 2008 nilifanikiwa kurekodi kwa mara ya kwanza kabisa, kwa maana ya muziki wa Injili, albamu yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Nimelipiwa Deni. Mwaka 2012 nikafanya albamu nyingine ilikuwa inaitwa Nimeuona. Albamu zote hizi zilizotangulia hazikufanikiwa kufanya vizuri kutokana na kipindi hicho nilikuwa na muda mdogo sana wa kusimamia muziki wangu pamoja na huduma yangu, sababu nilikuwa shule. Lakini baada ya kuwa nimemaliza kidato cha sita, ndio wakati ambapo nilipata nafasi ya kufanya vizuri huduma yangu, na mwaka 2015 mwanzoni nilifanya wimbo unaitwa Acha Waambiane ambao kwa mara ya kwanza ulinitambulisha katika tasnia ya muziki wa Injili Tanzania, na ambapo mwaka uliofuata ambao ndio mwaka wa 2016 basi nilifanya kazi nyingine ambayo inaitwa Ipo Siku, wimbo ambao namshukuru Mungu kwamba umepokelewa vizuri kwa Tanzania, na mpaka sasa ziko kazi nyingine nyingi nyingi zikiwa zimeibeba albamu ya Ipo Siku ambayo muda unapozungumza na wewe iko sokoni.
Tumerudi mtazamaji wangu. Sasa hivi ni kile kipengele cha kwenda kuuliza maswali na majibu. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi hii ni ile sehemu ambayo shabiki atapata nafasi ya kumuuliza maswali Goodluck, lakini pia mimi nitapata nafasi ya kumuuliza maswali Goodluck. Goodluck, karibu sana ndani ya studio za Tabibu kwa mara nyingine.
Asante, nashukuru.
Okay, unajisikiaje kufika?
Kitu kikubwa ningeweza kuelezea ningekuelezea, lakini kwangu ni kitu kikubwa kwa sababu ni vitu ambavyo tulikuwa tunaota tu, lakini siku hizi Kinawezekana. Namshukuru Mungu sana.
Okay. Kaka, unajisikiaje kufika Tabibu?
Kweli yani ni jambo nzuri sana. Na alafu nimefurahi.
Okay.
Kitu kikubwa yani nimefurahi sana.
Amefurahi.
Kwa hapa na wote na it's happening.
Yeah.
Inatokea kwa kweli, it's for real.
Ni kweli.
Ndio hivyo.
Umenijibu kuwa ni kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo it means kuwa hujawahi kutegemea kuwa one day mnaweza kufika kama hivi.
Hapana, unaweza kuwa na hope, lakini nimewahi kuona wengi wana ndoto alafu hazifanikiwi.
Ni kweli.
Kuna watu unakuta paka katika umri wa uzee sana, mtu anakwambia kabisa, mi nilikuwa nawaza, mi ningekuwa rubani, mi ningekuwa hivi, lakini hajawahi kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo malengo na yale matamanio au matarajio tunayokuwa nayo sio kwa kila mtu huwa yanatimia. Kwa hiyo ni neema tu ukikuta wewe imekufikia.
Ni kweli.
Yeah.
Okay. Nikupe pongezi sana kwa kuchukua tuzo. Hongera.
Asante, nashukuru.
Okay.
Thanks.
Lakini umekuwa na ushindani, ulikuwa na ushindani na wasanii wenzako wakubwa. Unadhani kwa nini ulichukua hiyo tuzo?
Kwanza tu niseme kwanza sikuwa na ushindani.
How?
Kwa sababu
Maana palikuwa na wasanii wenzako pale.
yani unajua kushindani unahusisha neno mashindano.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikuwa na ushindani kwa sababu sikuwa na shindana.
Ni wewe ulikuwa unafanya nini?
Ilitokea tu ni neema ya Mungu, unakuta uko kwenye category fulani. Kwa watu ambao wanajua tafsiri ya neema, ni kitu ambacho unakipata pasipo kupigania, kuhangaika wala kutumia nguvu yoyote ile. Kwa hiyo yani mimi ilitokea tu unajikuta uko hapo, kwa sababu unajua hata mshindi ambaye ameshindana kwa kupigana tayari kuna nguvu anakuwa ameinvest, kaweka, ametupa ngumi, unaona. Hata kama kukwepa alikwepa mpaka mpiganaji mwenzie yule wanaweza the opponent akafika hatua akachoka, ndio yeye akamrukia akashinda.
Yeah.
Hiyo tayari ni nguvu. Mimi sikuweka chochote, unaona. Ni neema tu ya Mungu imetokea kwamba nashukuru Mungu niko na marafiki wengi wanapenda muziki wangu, wanapenda huduma yangu, so they used to support na mpaka inafika hatua hiyo kwangu kikawa kitu kikubwa, lakini niseme tu utukufu kwa Mungu kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa na kitu chochote ambacho nilistahili kuwa nafanya kufika pale.
Okay. Kia pale ya.
Yeah.
Okay. Una swali?
Swali langu ya kwanza ni nini imekupeleka katika usanii?
Usanii.
Yes.
Swali ni jepesi, lakini tafsiri ya ugumu wake unakuja pale ambapo tunataka kuitafsiri.
Yaani nini imekupeleka hadi
Kufanya mziki au?
kufanya mziki, yani kujiamini, yani.
Hilo limekuwa rahisi zaidi. Mimi nimezaliwa katika familia ya wanamuziki, au unaweza kusema waimbaji. Mamangu mimi toka niko mdogo alikuwa ni mwimbaji wa kwaya ya wamama. Kwa hiyo nikajikuta tu niko kwenye hiyo mazingira hayo, tukawa tunapelekwa sana kanisani. Kwa hiyo kule kanisani kuna Sunday schools na nini, mara nyingi nilikuwa nateuliwa kama kuimbisha. Tukirudi jioni nyumbani, nyimbo za vitabuni zile tulikuwa tunaimba sana kwa sababu tuko ni familia ya waimbaji. Yani kabla ya kulala, baada ya kutoka kanisani jioni, baada ya kazi zote za nyumbani, tukawa tunaimba. Kwa hiyo nikajikuta tu niko kwenye hayo mazingira ya uimbaji mpaka hivi leo. Okay. Sijui kama nimekujibu vizuri.
No, umenijibu vizuri sana. Hapo umenipa inspiration nyingine. Sawa, tuendelee.
Okay. Goodluck, kumekuwa na changamoto kubwa sana katika maelewano au tunasema ushirikiano baina ya wasanii. Kwa upande wenu nyinyi wasanii wa muziki wa Injili iko vipi?
Mi kwa upande wangu, nielezee kwa upande wangu.
Kwa upande wako wewe.
Siwezi kueleza kwa upande wa mtu mwingine. Kwangu mimi kiukweli nime experience ushirikiano tu mkubwa kwamba wale niliokutana nao na nikawa na uhitaji nao walinisaidia.
Oh.
Ukiziacha zile changamoto za kipindi ambacho mtu anakuwa hakujui, sijui kama unaelewa. Yaani sasa hivi ukisema labda nataka kuonana na President Magufuli, haiwezi kuwa rahisi.
Yeah. Ni kweli.
Lakini kuna wakati utafika tu kunakuwa na wepesi kutokana labda na nafasi ulionayo. Kwa hiyo hizo changamoto huwa sipendi kuzizungumzia sana kwa sababu ni nyakati huwa zinapita. Lakini kwa maana tu ya ushirikiano ambao unaweza kuupata kwa sasa hivi, kwa kweli namshukuru Mungu kwamba nimekuwa nikipata support kubwa sana kwa kaka na dada zangu ambao wamenitangulia. Yes.
Okay.
Yeah.
Okay, swali jingine.
Swali nyingine, sasa nyingi hapa nimeziandika sijui zamani.
Umejikoki?
Zamani. Unataka kufikia wapi? Yaani tuseme hivi leo hadi miaka 20 zitapita. Yaani unataka kufikia wapi una malengo gani katika music?
Malengo.
Kwa kesi ya malengo,
Yaani unajiona wapi?
kuna wakati ilifika nikawa najiona mahali kwamba nikawa nikiamka asubuhi natazama najiona mahali, lakini kule kote nilikokuwa najiona siko niliko.
How, kivipi?
Mungu amekuwa na plani ya kwake, afu na mimi nimekuwa na plani ya kwangu.
Umetuacha kidogo, tuambie.
Yaani kuna nyakati unaweza kuamka asubuhi ukatamani kwamba mi okay, leo ratiba yangu ya siku ni hii, lakini kikatokea tu kitu kingine ukashangaa una ratiba nyingine tofauti. Imagine umeamka asubuhi unafikiria kwamba okay, leo nitatoka hapa nitaenda chuo, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Saa 2 tu asubuhi umepigiwa simu, bwana kuna msiba, si ratiba ina change.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mi naweza kusema tu malengo nilikuwa nayo na nimekuwa kila siku natembea sana na malengo, lakini kuna wakati natamani sana nimsikilize Mungu kwa kile ambacho anataka mimi nifanye kwa wakati husika. Yaani kuna wakati mimi malengo yangu hayafanyi kazi kabisa, lakini ile plani ya Mungu kwenye maisha yangu ina work. Kwa hiyo mimi ninachokifanya naangalia tu natembea na connection na network kwamba okay, sasa hivi Goodluck bwana, tunafanya hivi, tunaenda ikifika hivi iko hivi.
Okay.
Japokuwa mimi kama mimi najua kabisa kwamba ziko nyakati na vipindi ambavyo Mungu alikuwa ananionyesha Goodluck anatakiwa aweje. Nimeanza kuviona nikiwa mdogo sana. Kuna nyakati nilikuwa nikilala, unaona katika ndoto naweza kuona Goodluck ni nani.
Yeah. Oh.
Na sasa ikawa naweza nikaamka asubuhi nikaanza, kwetu kuna ubaraza. Kwa nikatoka nje and I started like naanza kuperform, twende hivi, unajua hakuna watu, hakuna nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa naona wengine wakipita wananiona kichaa, lakini ndo kitu nilikuwa nakiona.
Yeah.
Kwa hiyo najua kabisa okay, destination kubwa ni pale, lakini namna ambavyo tutafika Mungu mwenyewe anajua. Yeah.
Okay. Nikupe pongezi sana. Umekuwa mtunzi mzuri sana.
Asante, nashukuru.
Yeah, na last week nilikuwa na Dully Sykes hapa.
Okay.
Nilimuuliza kuhusiana na mtu ambaye anamkubali katika kutunga.
Okay.
Lakini nilishangaa kwa sababu alikutaja wewe.
Oh.
Yeah. Unafikiri ni kwa nini?
Mi pia nimeshangaa.
Yote umeshangaa.
Nimeshangaa.
Okay.
Sijajua yani pia kwa nini ametaja, lakini I just appreciate, I'm honored, humbled na yeah, yeah.
Okay. Kutokana na hiyo, hebu waambie wale wasanii ambao wanatunga kwa faida, yani kwa faida yao. Ni process gani ambazo unapitia katika utunzi wa kutunga?
Okay, utunzi ni zawadi. Tuanzie tu hapo. It's a gift.
Jamani.
Yes, utunzi ni zawadi.
Yeah.
Kwa haraka haraka tu naweza kusema, naweza kumfundisha mtu ambaye ana zawadi, kwa sababu hata wale wanaozawadia pia wanahitaji mwongozo. Kwa haraka haraka tu labda niseme target kubwa huwa ni kile unataka kuongea kuhusu nini, unataka kuzungumza kuhusu nini.
Yeah.
Ni kitu cha kwanza kuweka kwenye mind kwamba okay, nataka nizungumze kuhusu kitu fulani.
Okay.
Hicho kitu sasa unachotaka kukizungumzia unatakiwa uangalie positivity zake. Okay. Chanya, upande chanya na upande hasi wa hicho kitu unachotaka kukizungumzia, na unaangalia uzito wake. Je, unaotaka kuwafikishia hiyo mada, hicho kitu kipo kinapatikana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kufanya labda uchunguzi na kuona kina uwezo kuwa kinagusa maisha ya watu kwa asilimia ngapi, kwa kiasi gani.
Okay.
Ni vitu ambavyo unaweza kuvifanyia kazi. Kwa hiyo ukishakuwa na target ya nataka kuzungumzia kitu fulani, kwa mfano labda unataka kuzungumzia hiyo coat hapo, ni nyeusi sawa, ina mistari, kila mtu anaweza kuiona ni nyeusi na ina mistari, lakini unajaribu tu kutoka nje ya kwamba unajua hiyo source ya hiyo koti ni nini, kwa nini mtu afike hatua ya kuinunua.
Okay.
Kwa hiyo kuna mada nyingi sana kwenye koti, lakini inadepend na unataka kufanya nini. Kwa hiyo kwa kesi ya uandishi ni vile ambavyo una uwezo wa kukielezea kitu, ni kama essay tu, describe kitu fulani, vile unavyoweza kukielezea ndivyo unavyoweza kuwa na utunzi mzuri na kuwakilisha kile ambacho unataka kuportray kwa society.
Okay. Okay.